Wafilipi 2:7. Umefika? Nasema hivi, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Alijifanya, sio kama hana utukufu, alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkarimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo wewe hapa unaona anatambulishwa Mungu mtoto aitwaye Yesu, ambaye wewe unaamini mbinguni unamkuta, kumbe ni Mungu mwenyewe. Ndani yake alitokea kitu kikaitwa Yesu, alitokea kutokea ndani mwake kikaitwa Yesu. Yesu maana yake nini? Ni Mungu Baba, lakini pamoja na wanadamu physically, uso kwa uso. Sio Mungu Baba pamoja na wanadamu kiroho kwa imani. Ni Mungu Baba pamoja na wanadamu uso kwa uso. So kile ambacho watu wamekiona kwa Yesu, au kile ambacho Waisraeli, Wayahudi walikuwa wanakitazama kilikuwa ni nani? Ni Mungu complete. Lakini Mungu aweze kukaa na wanadamu. Mimi hapa ukinikuta na watoto nitacheza abuju buju buju. Kwani mimi nimebadilika? Nimekuwa mtoto? Ila nimejifunua kama mtoto. Nikiwa na watu wazima wenzangu nitazungumzia vipi kampuni inaendaje? Niko na watu wazima wenzangu. Nikiwa na mke wangu, mke wangu vipi chakula? Kwa hiyo ni mtu yule yule mmoja, ila anajifunua kwa namna tofauti tofauti. Baada ya assignment yote kuisha, majukumu yote ya Yesu yakiisha, anaondoka. Na ndio maana toka Yesu ameondoka, hujaambiwa kitu kingine chochote kinachomhusu Yesu mbinguni, hakuna. Anabaki nani? Baba mwenyewe, mwenye enzi yote. Mtu mmoja alihoji, umetuambia wewe ni njia, tunakubali, lakini umesema hiyo njia inatupeleka kwa Baba, lakini hatumjui huyu Baba. Sasa tuonyeshe huyu Baba. Anaitwa nani huyo mtu kwenye Biblia? Anaitwa Filipo. Tuonyeshe nani? Tuonyeshe Baba. Yesu akamwambia Filipo, nimekuwa nanyi hapa siku zote hizi na msimjue Baba. Maana yake ni kwamba yule Baba mtakayemwona mbinguni ndio mimi, ila sitakuwa na mwili huu wa kufa, sitakuwa na mwili huu wa kuoza. Sitakuwa na mwili wa kuoza. Yaani nataka niongee vitu vinazuiwa kwa sababu ni vitu fulani hivi. Nataka nikuulize swali moja. Unajua kwa nini Yesu alifufuka yule mwili akaondoka nao? Kwa nini hakuacha chini? Why? Kwa nini kila alitembea na utukufu wa Mungu mkubwa alipotea, hakuzikwa chini? Kwenye enzi za Biblia. Why? Musa, unajua mwili wake ulipo? Hakuna. Malaika anapigania mwili wa Musa. Roho malaika yupo na shetani yupo, anagombania mwili. Aliyehudhuria maiti ya Musa ni nani? Ni Mungu peke yake ndiye anayejua mpaka leo amezikwa wapi. Biblia inasema Henoki kwa kumpendeza Mungu, Mungu aliamua kumchukua akaondoka naye. Why? Kwa nini? Yesu naye hivyo hivyo akaondoka na mwili, hakuacha mwili kaburini. Alikuja nao duniani, akawaambia oneni alama za misumari, oneni, mmeshuhudia ndio wenyewe. Watu wa Mungu, kawaida mwili ukienda chini unaoza. Jamaa aliibuka na mwili wake, alafu alipaa na mwili wake. Aliondoka na mwili wake. Sio huyo tu. Kuna mtu mwingine anaitwa Elia. Elia naye aliondoka na nini? Na mwili wake. So kuna viwango guys, kuna viwango vya utukufu, kuna viwango vya kutembea na Mungu, vya kumdhihirisha Mungu, kiwango ambacho sasa Mungu hakuhesabu kama mtu wa kawaida, unakuwa ni miongoni, unakuwa ni sehemu yake. Biblia inasema we are members of his bones, yani sisi ni sehemu ya mwili wake. Imagine Biblia inasema sisi ni sehemu ya mwili wa Mungu. So kama Mungu ana mguu, mbinguni hana. Mguu wake ni wa nani? Kama Mungu mbinguni ana mguu, mbinguni sasa kama Mungu ana mguu, mbinguni Mungu ana mwili. Kwa hiyo mguu wake uko wapi? Ni huu hapa. Kama Mungu ana mkono mbinguni, mbinguni Mungu hana, hakuna mwili kama huu wa kuoza. So mkono wa Mungu ni upi? Ni huu. Akisema hivi, mbinguni mahali pangu pakuketi, si ndio? Duniani sehemu ya kuweka nini? Unajua miguu ni nani? Sasa basi anyway, twende kwenye kitabu cha, kwa sababu sana hamnielewi sasa watu wa Mungu. Imagine wewe ni, ngoja nikusomee vitu. Ni Waefeso 5:30. Waefeso 5:30. Waefeso 5:30. Umefika? Umefika? Sikia sasa. Uone jinsi ambavyo ni mtu muhimu sana afu anajichukulia kawaida. Anasema hivi. Ngoja tuanzie 29. Anasema hivi, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, Hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, tu viungo vya mwili wake. Mwili wake nani? Kristo. Anasema hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuchukia mwili wake popote. Kwamba mimi nachukia mkono wangu, mimi nachukia mguu wangu. Ukiona unafanya hivyo wewe ni chizi. Unachukiaje mwili wako? Unani wewe wachukia mwili wako? Si ndio? Sasa kama anasema hivi, kama Kristo anavyolitendea kanisa, maana Kristo analichukulia kanisa kama sehemu ya nini? Ya mwili wake. So Yesu akitazama kanisa anaona kama ni mkono, anaona kama ni mguu, anaona kama ni tumbo, anaona kama ni mabega. Ndivyo ambavyo Yesu anachukulia kanisa. So wewe unatembea hivi, kumbe ni sehemu ya mwili wa nani? Wa Mungu. We are members of his body. So if I walk like this, it is God's legs that are awake. Nikitembea namna hii ni miguu ya Mungu inafanyaje? Tazama ni miguu ni mizuri kama ni miguu isambazayo habari njema. Tazama ni miguu mizuri kama nini? Miguu isambazayo. Sasa hiyo kama nini ni nini? Hiyo kama nini ni nini? Hiyo kama nini? Tazama ni miguu mizuri kama nini? Sasa hiyo nini ni nini? Kumbuka Mungu akijifunua kwako zaidi unakosa lugha kumuelezea. So jamani alikosa lugha kumuelezea akasema kama nini? Haleluya. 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 Haya. Kwa hiyo usije ukategemea ukifika mbinguni ukaanza kusema jamani mimi nataka niamini nimuone Yesu anionyeshe makovu yake. Hakutaingia chochote kichafu, dhambi na mauti na mambo mabaya, ila wote walio safi moyo, walioshwa kwa damu ya Yesu. Kuna jambo fulani kanasema vinyonge havitaingia mbinguni. Sasa mwili una makovu unaingiaje mbinguni mzee? Hapo mimi nasema tutavishwa miili mipya. Inawezekanaje wewe uvishwe mwili mpya afu Yesu baki na wa zamani? Yaani mimi ndo mdesigner wa suti. Nikuvishe suti kali upendeze afu mimi nivae matambara. Inawezekana? So Yesu mwenyewe atakuwa na mwili mpya, na mwili mpya utakuwa ni nani? Ni Mungu Baba katika utukufu wake. Amen. Kuna watu wana picha fulani, Mungu ni mrefu hivi mnene, mrefu hivi mnene, akitembea akikohoa sauti kubwa. We, he's just a spirit, he's a spirit. And unajua kama uko ndani? Unajua kama ni spirit yuko huko ndani kwako. Yesu anatuhakikishia kwamba ukiokoka, yeye Yesu, Mungu Baba na Roho Mtakatifu wanaingia ndani yako. Kwa hiyo wewe kwa akili yako unadhani kwamba eti Yesu, yani Mungu mwenyewe hatoshi mpaka na Roho naye aingie, Yesu naye aingie. Mungu hatoshi. Maana yake anakuambia hivi, anaingia Mungu tu. Lakini ujazo wake una Yesu mumo, una Roho Mungu mumo, na una Mungu mwenyewe umo. Kwa sababu akisema hivi, mimi Yesu, Roho Mtakatifu na Mungu Baba tunaingia ndani yako. Maana yake tukimtoa mmoja kuna kitu kinapungua. Do you think is it making sense? Kwamba ukimtoa Roho wa Mungu kuna gap. No, he is God. Anaingia Mungu tu pa. Akishaingia ndio kila kitu umepata. It's a one. It's many in one. Ni wingi katika kimoja. Si ni sawa? Si ni sawa? So usitamani microphone, badala yake tamani kwenda mtaani kuhubiri Injili. Tuko kwenye kipindi ambacho ni cha mitume na manabii, lakini mitume zaidi ndio ambao wanatakiwa wafanye. Ndio maana mtume anamwambiaga hapa, mtu wa Mungu, Mtume Asheri, be a source of people to know God out there. Yaani kuwa chanzo cha watu kumjua Mungu huko nje. Tembea watu waseme ni mtu wa Mungu, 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 ni mtu wa Mungu. Yeah. Yeah. Ukiona umepanga sehemu mpaka unaondoka hawajawahi kujua kama ni mtu wa Mungu, tatizo. Umeajiriwa kwenye kampuni mpaka umestaafu hawajui kama ni mtu wa Mungu, tatizo. Kwa sababu huku kanisani wote tumeokoka. Leo hii nikifanya muujiza hapa wewe ushangae kwa sababu ni familia. Yaani you are familiar of these things. Wewe ni, yani leo hii mimi akija kipofu nikamwombea akaona, wewe ushangae, si ni vitu vya kawaida, si umevisoma? Na Biblia inasema tutafanya zaidi ya hivyo. So ushangai. Lakini ukifanya kazi kazini kwako hawatashangaa. Ukifanya kwenye basi hawatashangaa. Ukifanya sehemu ya restaurant hawatashangaa. So kumbe huku tunakuwa trained, tunafundishwa namna ya kumdhihirisha Mungu, alafu tunaenda huko nje kumdhihirisha Mungu. So waza mmekaa sehemu alafu nawaambia watu nataka nifanye muujiza hapa. Muujiza gani? Nataka nitengeneze upinde wa mvua pale pap, utokee tu pale upinde wa mvua. Alafu basi, alafu watu wanakubishia, ah, haiwezekani bwana, haiwezekani, haiwezekani. Unaambia mna shida. Baba, mimi najua unanisikiaga, ila kwa ajili ya hawa wasioamini fanya kitu. Ukafanya wa. Wale watu 20 pale wakaona. Unadhani hata kama siku akisikia mtu akisema Mungu afanye muujiza, unadhani ita make sense? Haiwezi ku make sense kwa sababu wameshuhudia kwa macho yao.
Lakini sisi unasubiria mpaka uletee mgonjwa kanisani umuombee. Unasubiria mpaka waambiwe kuna mtu anaumwa mahali. No, where you are, make your life a life of miracles. Niliwahi kuambia siku moja hapa, kama maisha yako yanaelezeka kila kitu, wewe bado huna Mungu. Yaani ukiuliza maisha yako yanaendaje? Mimi nakula kwa sababu nafanya kazi hapa, mimi navaa kwa sababu pale, wewe bado huna Mungu. Yaani nikisema huna Mungu simaanishi hujaokoka, namaanisha kuna yale matukio ya kimungu. Yaani niliposema hivi, sijui imekuwa kwaje, lakini nachojua ni kwamba na hiki. Sijui imekuwa kwaje, lakini nachojua ni kwamba mwanangu amemaliza chuo. Sijui imekuwa kwaje, lakini nachojua ni kwamba kuna kipindi natakiwa kufa na kufanyia operation. Sikufa wala sikufanyia operation. Sijui ilikuwa kwaje. Yaani leo neno sijui ilikuwa kwaje ndio linakufanya wewe unakuwa tofauti na mtu mwingine. Kwa sababu mwingine akiulizwa anasema hii hela nimepewa na fulani. Wewe unasema sijui ilivyokuwa, lakini nachojua ni kwamba mimi ni miongoni mwa wale ambao wamevuka mwaka mpya. Sina deni. Kwa hiyo maisha yako yanatakiwa yawe na matukio fulani fulani ambayo mwingine akiyasikia anasema wow, huyu ni Mungu ndani ya mwanadamu. Haleluya. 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 Kuna jamaa mmoja pia alinifurahisha. Siku moja aliingia shule kuomba kusoma, alikuwa ameokoka. Alipofika pale akaambiwa wajaze fomu. Yaani kuna vigezo vya kawaida alafu kuna kigezo kimoja ambacho ni muhimu sana. Ukikosa hicho unakuwa disqualified, huwezi kuendelea na chuo. Jamaa akaambiwa ajaze hobi yake. Unajua maana ya hobi? Apendacho, anachokipendelea ni nini? Jamaa kwenye sehemu ya hobi akajaza prayer. Prayer, akajaza maombi. Kwa hiyo fomu zikachukuliwa zikaondoka. Zimeondoka huko na nini na nini, maisha yakaendelea. Walicheza football muda wa kawaida. Yaani ni sheria kwamba ikifika muda fulani ni muda wa kwenda kufanya hobi yako. Kwa kama umeandika football kuna uwanja. Kama umeandika netball kuna uwanja. Kama umeandika kuogelea kuna ma swimming pool. Kama umeandika si kula kuna sehemu mnaenda mnakula vitu vya kawaida kawaida tu, sio kwamba eti mnakula vyakula ambavyo wengine. Sasa jamaa aliandika prayer. Kwa muda ukifika jamaa yuko kwenye uwanja fulani hivi, yuko anaomba, Baba katika jina la Yesu, natawala hapa, natawala hapa. Hakuna cha kunishinda, hakuna kunizuia katika jina la Yesu. Mimi ndo mtawala hapa. Kwa kauli yangu maamuzi yatafanyika. Bwana, bila mimi kuongea hakuna kitakachofanyika. Nafasi zote za uongozi mimi ndo nitaamua nani awe. Siku moja mlinzi akamsikia akasema, mbona jamaa kila siku muda kama huu wenzako kwenye hobi, yeye yuko hapo, jamaa tafeli huyu, kwa sababu hiki anakiangalia sana, hiki kigezo anakiangalia sana, kwa sababu mwisho wa siku unapewa mtihani kulingana na kile ambacho umekichagua kama hobi yako. So mlinzi akamhurumia, huyu jamaa yeye kila siku anaomba tu hapa, atafeli kwa sababu utafaulu masomo yote, ila hobi yako unapewa mtihani. Wewe unasema kuogelea, haya wanakuwepo wakaguzi pale, ogelea, wanakupa max. Ulisema wewe ni mtu wa mpira, haya mpira ule pale, unapewa max. Ulisema wewe ni nini? Kuimba, haya imba, unapewa max. Kwa hiyo ni kama practical, kama somo la vitendo darasani. Achilia mbali ile ya kuandika sijui nini nini, vitendo. Sasa jamaa kumbuka amechagua nini? Prayer. So mlinzi akamripoti. Akamwambia bosi, kuna jamaa mmoja yeye muda wa kwenda kwenye mambo ya hobi, yeye yuko uwanjani kule anazunguka tu uwanja anaomba. Akaitwa. Alipoitwa akasema manager, kwani kwenye fomu zako uliposema tujaze hobi yangu ulipitia? Wakati tunapitia za wenzangu na yangu ulipitia? Akamwambia unamaanisha nini kwa kusema? Akamwambia no, ile sehemu ya kujaza hobi ile mimi nilijaza maombi, hukusoma. Bosi alichoka kweli kweli. Kwa hiyo wewe akamwambia mimi ni mzee wa maombi, na kwa sababu hiyo ulisema mtu asipojaza utamfukuza, na mimi sina hobi nyingine zaidi ya hii, ndio maana nikajaza hii. So mimi mnijaji kwenye hii. Bosi akamwambia sasa shida ni kwamba kuna vitu haviendi kwa sababu ya hiki kitu. Akamwambia ndio maana sasa hii hobi ipo ili hivyo vitu visiende, ili mtafute namna vinavyotakiwa kwenda. Unaelewa? Unaelewa? Yaani uwepo wangu hapa ni muhimu sana ili hivyo vitu visiende kwa namna ambayo mnataka nyie. Badala yake mniulize mimi sasa tunawezaje kuvifanya vikaenda, alafu mimi ambaye namwakilisha Mungu hapa niwape taratibu namna ya kuviendesha. Hebu usimwambie kuanzia leo usikae kule, wewe kaa na sisi hapa. Kwa kuanzia leo una ofisi yako hapa. Tukitaka kufanya maamuzi tunakuja kwako. Mungu anasema nini kabla tujafanya maamuzi? Tukitaka kwenda sehemu yoyote, kama kuna mpira sehemu tunaenda na gari, tukuulize mzee, barabara iko shwari, hamna ajali. Jamaa akasema mimi sitaki mnipe nafasi ya kukaa hapa. Mimi nakaa kule getini, ndio sehemu yangu. Mimi ni mzee wa getini. Huku mwekeni fulani na fulani na fulani, mimi nakaa kule getini. Manager akachoka zaidi. Sisi tunakuheshimu tena, unakataa unasema no, nikikaa huku nitabweteka. Nitakula mnavyokula, nitakunywa mnavyokunywa. Mimi na vya kwangu mnavyokula. Akamwambia ni vipi hivyo? Akasema mimi nakula kaparasota tata. Ekapaya dalosota. Akamwambia ni kipi hicho? Akamwambia hiki ni chakula cha uzima. Nikila hiki siwezi kuona kama mnavyoona nyie. Siwezi kuongea kama mnavyoongea nyie. Bosi akasema I need that kind of God. Hallelujah. Nahitaji aina ya Mungu na muabudu. Mungu ambaye amekupa chakula ambacho ukila huoni kama sisi, huwazi kama sisi, hutembei kama sisi. Namtaka huyo Mungu. Wewe sasa unasubiria mpaka waambie mtumishi kuna kasfeta Tayomi hapa, njoo ufundishe, ndio ufike pale.
Bwana amenituma kwenu. No. No, huko ni mbali. Lifestyle yako inazungumza kwamba you have carried God. Umembeba nani? Mungu. Haleluya. Haleluya. Siku moja kuna mzee mmoja alifanya biashara ya magari. Akaniambia, Prophet, nimependa sana kauli zako na kila kitu. Yuko Lukobe. Nataka uje nyumbani uone kuna bwawa langu la samaki, uone, uliombee kwa sababu ni mtu mzuri sana kila kitu. Nikamwambia mna shida. Yuko tu Lukobe hapo, mwenyekiti tena. Anaitwa Kondo. Tukafika pale, niko na kijana wangu Lawrence, tukafika pale. Kufika tu kwenye bwawa la samaki, samaki wote wakawa wanaruka namna hiyo, wanaruka wanatokelezea juu. Wanaruka namna hiyo. Akasema, Prophet, nikamwambia, ehe, haijawahi kutokea namna hii. Nikamwambia kwa sababu sikuwahi kutokea hapa. So kwa sababu niko hapa lazima ionekane ishara. So kabla sijaomba samaki wote wako wanapanda juu wanashuka chini. Nikamwambia na sijaomba bado. Tunaanza kuomba, samaki wote wakajikusanya namna hii, wakasogea sehemu moja namna hii. Akaniambia, Prophet, kama samaki wanakutii, mimi ni nani? Nikamwambia mtii Mungu aliyekupo hai. Haleluya. Haleluya. So carry God, mbebe Mungu kwenye maisha yako ya kawaida. Mbebe Mungu kwenye shughuli zako za kila siku. Shida ni kwamba wewe una Mungu mkubwa lakini you are not even aware. Hujui kama una Mungu mkubwa. Unajiona kama ni mtu wa kawaida, mtu ambaye unategemea mpaka uokee mikono uombewe. No. Sisi tumembeba Mungu. Kwa hata kama ukiwa hauna hata 100, jua kitu kimoja, nimembeba Mungu. Kuwa na hela haimaanishi una Mungu mkubwa. No, unaweza usiwe una hata hela. Yesu mwenyewe hakuwa na hela. Alidaiwa kodi, hakuwa na hela. Ilibidi amtume Petro akamwambia sina hela lakini na power inayotengeneza nini hela. Nenda, kuna samaki ana shekeli, chukua, lete, lipa. So sina hela lakini na uwezo wa kutengeneza nini? Hela. Paulo anasema tunaonekana kama maskini lakini tukiwatajirisha wengi. Maana sina milioni ya hela, sina dollars, lakini nikisema Father, in the name of Jesus, bless this one, give him money, unapata pesa. Maana mimi ni tajiri kuliko wewe. So mimi natamka hela zinakuja. Wewe una hela lakini huna nguvu ya hela. Ikiisha umemalizika. Mimi natengeneza hela popote napokuwa. Nani mkubwa? Haleluya. Usijidharau. Usijidharau. Yaani hivyo ulivyo, hivyo na ufupi wako na urefu wako na unene wako na wembamba wako, wewe ni wa nani? Ni wa Mungu. Ndani yako una nini? Una Mungu. Usiogope, jiamini, tembea kifua mbele. Una Mungu wewe. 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 Unajionaje?